Haya, baada ya zoezi zima la kuwavisha medali waamuzi na makamishna wa mchezo leo, sasa ni viongozi na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba.
Wanaongoza wachezaji na viongozi
Unaweza kumuona msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara Senzo wakifika hapa tayari kwa ajili ya kuvisha medali, na wanaofuatia ni wachezaji wa klabu ya soka ya Simba.
mwisho nahodha
Maridadi kabisa, jopo zima la wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ni hatari kweli kweli. Unaweza kumuona Sergio Pasco Wawa, ni mzuka kweli kweli. Sergio Pasco Wawa, hii ni maridadi sana, onyesha uwezo wake ule wa kucheza singeli. Sergio Pasco Wawa, oh. Wow. Haya, medali zile wakiendelea kuvishwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Anayevishwa medali wakati ni Kahata Sheva, lakini pia Shiza Kichuya, Hassan Dilunga huenda pia kuvishwa medali ile, zoezi zima la kuvisha. Na huyu ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara, ni miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa kivutio kikubwa sana miongoni mwa wadau wa michezo. Na sasa hizo ni zile mbwembwe za Manara. Wow. Wow. Haji Sunday Manara hatari sana, kati ambapo zoezi la uvishwaji medali likiendelea, zoezi la uvishwaji wa medali likiendelea. Meddie Kagere Terminator tayari amevishwa medali yake. Shiboub.
Naipenda Simba mshabiki wa da, wenzenu siku jamaa, Simba mshabiki wa da.
Na sasa ni viongozi wa klabu ya soka ya Simba na baadhi ya watu ambao wanahusika na masuala ya habari
Naipenda Simba mshabiki wa da, Simba mshabiki wa da.
wakivishwa zile medali. Gembe, Dr. Gembe naye amevishwa medali yake.
Kuisajili Simba kwanza kuwapa hiyo gari, waongeze juhudi hadi maungano, Mola ijalie Simba wasajili waongezeke, masponsa kwetu asiyamo, maafisa wamekopa, Mola na Mungu Sasumani ameleta vizazi vipya wenye uswazi, utasema mapisango.
Mambo ni mazuri kweli kweli.
Naipenda Simba mshabiki wa da.
Wachezaji wa soka wa klabu ya soka ya Simba wakiwa wamepozi kwenye pozi hapo kupata picha kumbukumbu.
anaenda kukabidhiwa
Hassan Dilunga pamoja na Sergio Pasco hawa.
Waziri Dr. Hamis Bonga
Na sasa kombe litakabidhiwa na Waziri Kigwangalla.
Naipenda
Tayari amekwisha kabidhiwa kikombe.
Simba mshabiki
Hapana, huyu ni rais wa shirikisho la kandanda la Tanzania Wallace Karia,
pamoja kwa ajili ya kusherehekea kombe baada ya kukabidhiwa kwa nahodha.
lakini bila shaka anakwenda kukabidhi kombe hili Waziri Kigwangalla.
Naam, Mheshimiwa Waziri amekamata kikombe cha ubingwa wa ligi sambamba na kutoka Vodacom na KCB. Naam, Mheshimiwa Waziri sasa anamkabidhi, anakwenda kumkabidhi kombe la ubingwa nahodha wa Simba Sports Club John Bocco.
John Raphael Bocco anakabidhiwa kombe ligi kuu ya kandanda ya Tanzania. Simba ni mabingwa wapya, ni mabingwa kwa mara nyingine ya tatu mfululizo ligi kuu ya kandanda ya Tanzania.
Wakikabidhiwa kombe rasmi na Waziri Dr.
John Raphael Bocco,
Kigwangalla na nahodha wa timu hiyo John Bocco Adebayor akiweza kupokea kombe hilo kwa niaba ya wachezaji wote wa klabu ya Simba.
John Raphael Bocco tayari amekabidhiwa kikombe kile.
Na kama unavyoweza kushuhudia hapo sasa, kinachoendelea ni kwamba wachezaji wa Simba wakikusanyika
Sasa ni shamra shamra, nderemo na vifijo,
kwa ajili tu ya kwenda kushangilia ubingwa huo wa tatu mfululizo kwa ligi kuu soka Tanzania bara Simba Sports Club.
na hiyo ni picha pamoja.
Na hivi tunaweza kufahamu mengi kuhusiana na kile kilichotokea.
Wow, Simba ni mabingwa kwa mara ya tatu mfululizo ligi kuu ya kandanda ya Tanzania VPL.
Simba bingwa rasmi, hakuna namna.
Jambo zuri, jambo la furaha kweli kweli kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba.